Wakati Waislamu kote nchini wakiendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, zaidi ya wananchi 300 kutoka katika vitongoji vinne wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wamepatiwa msaada wa vyakula mbalimbali kwa ajili ya mfungo. Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo kutoka katika taasisi ya The Lady Fatima Charitable Trust ya nchini Uingereza, wananchi hao wanaeleza.
Tunatoa shukurani zetu katika hii jumuiya ya Lady Fatma Trust kutokana na ujio wao kutuletea misaada ambayo hatukutegemea. Tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa, mimi imamu kwa niaba ya wana kijiji cha Kaole tunawashukuru sana, tunawashukuru kwa sababu kwa mujibu wametekeleza amri kubwa sana katika amri za Kiislamu.
Ninashukuru kwa msaada, kwa sadaka tuliyopewa kwa mwezi wa Ramadhani, tunashukuru.
Nashukuru wahisani, maana uwezo tulikuwa hatuna, waendelee kutuwezesha.
Mwakilishi wa taasisi hiyo hapa nchini Talibu Sheriff amesema wameamua kutoa sehemu ya mapato wanayopata kwenye biashara zao kama sadaka na kuwataka waumini wa dini ya Kiislamu kufunga ili kutimiza moja ya nguzo za dini hiyo ili kupata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Tumekusudia kufika hapa kufikisha salamu zetu na kuwasaidia wenyeji wa Kaole. Tumewaletea zawadi ndogo kuwasaidia kwenye hii mwezi wa Ramadhani. Watu wengi wa Kaole wanaendelea kufunga kwenye mwezi wa Ramadhani, na hii ni msaada mdogo ya kuwarahisishia mifungo yao. Lady Fatima Charitable Trust ya Uingereza inafanya kazi nchi nyingi pamoja na Tanzania, na huku Tanzania Dar es Salaam, Bagamoyo, Zanzibar na maeneo mengi. Wao maksudi yao ni kuwasaidia wananchi na kuwaletea elimu pamoja na misaada ya aina zingine, na hasa kwa akina mama kuwarahisishia maisha yao.